Hapa ni airport ya Julius Nyerere International, airport ya kimataifa ambao leo tarehe 20 ya mwezi wa 4 2023 kikosi cha Young Africans kinaanza safari yake kuelekea Nigeria kwa ajili ya kucheza dhidi ya Rivers United. Karibu uweze kutazama kuanzia mwanzo mpaka tamati namna kikosi kinavyotua hapa airport, lakini wachezaji namna ambavyo wanaingia airport. Lakini tutapata nafasi ya kumsikia pia afisa habari Ali Kamwe na lipi la kuzungumza. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, karibu. Kikosi kikiwa kinashuka hivi sasa katika airport ya Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili ya kuelekea nchini Nigeria kuumana na Rivers United katika mchezo wa kwanza wa hatua ya robo fainali. Yanga inaanzia ugenini na hivi ndivyo tunashuhudia Cedric Kaze yupo pamoja na Halil, lakini Walter Harrison ni meneja Hafidh huyu, na hivi sasa ni mratibu wa klabu hii ya Yanga. Seye tu ameambatana na anayetoka hapa ni Dr. Moses Etutu, daktari ambaye alirahisisha na alisaidia maisha ya abiria katika ndege ya Emirates iliyokuwa ikielekea Tunisia baada ya kupata tabu kidogo, daktari akasaidia. Lakini hawa ni nyota wetu Kennedy Musonda, Bakari Nondo Mwamnyeto, Stephane Aziz Ki anashuka, Clement Mzize na wanashuka kwenye basi hili, lakini pia timu ya media. Lakini huu ni Eric Johola, hajaonekana muda mrefu, lakini yupo katika kikosi. Ni Metacha Boniface Mnata Buffalo, na huu ni Joy Lomalisa Mutambala, na nitaendelea kukujuza kile ambacho kinajiri katika safari hii kuanzia hapa Julius Nyerere International Airport mpaka tutakapofika nchini Nigeria.
Kwa yani mkapiga mpaka mnanili. Mpaka nikiamka nikitoka
Afisa habari, safari ya kwenda Nigeria inaanza hivi sasa. Naona na kikosi kipo sahihi kabisa, kipo timamu. Una lolote la kuambia wananchi kabla hatujakwea pipa?
Kubwa la kueleza mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans ni kuiombea dua timu yao. Safari ndio inaanza hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Tunatoka hapa tunafika Ethiopia, Ethiopia tunafika Lagos kama tulivyotangazia. Tukifika Lagos tunalala kwa siku ya leo pale, tutakuwa pia na training session moja pale Lagos, alafu kesho inshallah asubuhi tunaingia kwenye mji ambao mchezo utapigwa. Kwa hiyo mashabiki na wanachama Young Africans wanatakiwa iombee dua sana timu yao. Huu ni mchezo wa ugenini, lazima tukatafute matokeo mazuri tunaweza kupeleka kwenye mchezo nyumbani tukiwa na nguvu kubwa. Hatuna mengi zaidi ya hayo kwa sasa. Timu inaelekea kusafiri, tuombee dua timu ifike salama, lakini tuiombee dua pia ipate matokeo mazuri kwenye mchezo wa ugenini inshallah.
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 Mazoezi kumbe tunafanya huko.
Kamanda, vipi? Uko vizuri? BBD.
Bidii unamuona leo?
Safari njema BBD, nakuona. Vipi?
Kwa pale tunanali wangu.
Kuna kama ile ya nani, station ya gym.
Mshawahi kumsikia kocha Kaze anaongea English? Msikilize English.
As I called manager, said, "Manager, I feel tired and to drive there to come and again come back."
Masaa 24. Faridi, hiyo serious nitumie
Faridi, masaa 24.
Siku nzima hiyo, masaa 24. Unakaa, sema ndege kubwa.
Unakula, Unalala, unazunguka, unatembea. Unarudi tena, unazunguka mle unapiga stori kwa kusimama.
Sasa muona mimi kumbe nilipunguza.
Wewe nasema muongo sana.
Sasa nimedanganya tena.
Wewe muongo.
Hiyo ya Korea.
Hiyo ya Korea sawa. Hiyo masaa 24, lakini stori zako nyingine mbili ndio maana Faridi kastuka.
Bwana Faridi anamwambia mtu ambia tusimwamini huyo, usimwamini huyo.
Mimi nikimwambia kitu anabishaga hata kama cha kweli. Sasa mimi nitakubali.
Wewe msikize Faridi kaona hii kamba.
Ndio maana nikasema ngoja Kibwana aje. Sasa Kibwana kaja saa 24 mimi nilisahau.
24 diki umesahau.
Kamanda.
Babu.
Tulikaa kinoma matako kwa noma.
Kenya Airways is identifying the boarding announcement for passenger Abiola Kazim Ogunsola. Abiola Kazim Ogunsola, please proceed over the gate.
Yeah.